Wamepitiliza kabisa humu ndani, hawaoni hata aibu. Hi! Na mimi nivue viatu hapa hapa kwanza. Navua viatu kama wao walivyovua, naenda kama wao wanavyotaka. Kiatu cha mwanamke hiki inaonekana huyu mwanamke huyu kazurura sana, na huyu mwanamke huyu inaonekana sio hudumiwi huyu. Kiatu cha mwanamke mpaka soli ipo hivi, huyu mguu akitembea si unagusa chini huu. Ah! Mwanamke huyu mwanamke amechokwa. Mwanamke wa design gani yuko hivi? Haya, hiki kiatu cha mwanaume. Huyu mwanaume kwanza kiatu picha linaanza kiatu kakikanyagia. Yaani kiatu jinsi gani kimechoka. Nahisi kuzimia, nahisi kuzirai, nahisi kudedi. Tu. Huyu inaonekana kwanza ana matatizo huyu. We mwanaume unanuka mguu kiasi hiki. Hiki kiatu akija kunusishwa mgonjwa, mgonjwa anakufa muda huo huo. Ah! Mtoto akikataa kunywa uji ukamwekea puani tu, anakunywa uji bila kupenda. Yaani mgonjwa akikataa kunywa dawa unamnusisha hiki. Hiki kiatu kinatakiwa kweli kiende maabara. Sasa hawa hawafanyi chochote. Yaani nasemaje? Hawa hawafanyi chochote. Amsikii mnafanya makusudi. Amsikii mnafanya makusudi. Tokeni nje, amsikii mnafanya makusudi. Afu kabisa hivi. Jua kali. Jua tena wewe mwanaume uone hata kuona uji vibaya. Sogea, sogea. Mwanamke wewe.
Kwani shida nini?
Hawaoni shida ya tatizo lioni. Liba shanda liba saka o lika baba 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 chiapa.
Kwani mume huyu?
Simfahamu, ndio maana ndio kwanza namuona sasa hivi.
Sasa kama huwa shida gani? Sema kwa watu wengine.
Mimi mwenyewe ndo kwanza nawaona sasa hivi. Nimeanza kufuatilia muda. Ila moja kwa moja Bwana akanionyesha, nikajua kabisa nyinyi mnaenda kuzini mbwa nyinyi. Sasa nikasemaje? Hawa ni kondoo waliopotea. Nataka niwarudishe sasa hivi wawe kondoo wapya. Haya, bila shaka mmezi wewe dada, sio kwamba sikufahamu vizuri. Wewe si ndo Tatu Kipini wewe?
Ndio mimi ndio nashangaa unakuja kujaribia mingo zangu.
Sio.
Na unajua kabisa hapa mimi niko kwenye mingo zangu. Unataka kitu gani kama sio kuharibiana jamani?
Sasa nimekuharibia kitu gani? Nimekuharibia. Wewe unajua umeolewa. Haya, huyu nani?
Mimi naitwa Alitete.
Nakujua. Yaani wewe mimi ni spy wa maisha ya watu. Wewe Alichachi umeoa. Mke wako namjua. Haya sasa niwapige picha nikawaibishe. Basi ngoja niwapige picha nikawaibishe.
Mchungaji tulia, usiwe hivyo. Tunza ndoa za watu.
Ah.
Ndio.
Sasa mkitaka nisitoe hii siri yenu, nyinyi mnatakiwa muwe kondoo wangu. Mnakataa, mnakubali.
Tunakubali.
Kwa kondoo.
Mnakuwa kondoo.
Yaani mikondoo.
Yaani si mnakuwa kondoo wangu, mimi nakuwa nawachunga.
Wewe kubali tunakusemewa kwa mkeo jamani.
Sana shida pole wakubali mikondoo wako tena kondoo mwenye minyama.
Kondoo mwenye minyama.
Ndio kondoo mwenye minyama.
Nimeipata mijinga hii mitoinyo. Sasa nataka niwaongoze sala ya toba. Nataka niwatoe huko mlipo. Ehe, muwe viumbe vipya.
Umesema sala ya koba.
Sala ya toba mbwa nyinyi. Nataka niwakomboe. Sasa Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe, sijaona.
Amina.
Sasa tuingie katika maombi. Kabla kuingia katika maombi hapa mnatakiwa mseme pepo pepo, mnasema toka pepo.
Ndio.
Pepo pepo.
Ndio. Toka pepo.
Pepo pepo.
Toka pepo.
Pepo la kudanga, la kuzini.
Toka pepo. Pepo.
Haya, tunaingia katika maombi sasa.
Ndio maombi hayo.
Baba, katika jina lako na kuomba ushuke mahali hapa.
Misijala. Asishuke bila watoto.
Wewe mbuzi wewe, usiniingilie katika maombi, nitakutia vichwa vya ulimi sasa hivi.
Ndio. Hamna shida.
Kondoo wa kijani wewe.
Ndio mwenye minyama.
Sasa naona huyu anaanza kunichanganya. Nilikuwa naomba vitu gani hapa? Ngoja nianze kuomba upya. Baba, katika jina lako naomba ushuke mahali hapa.
Ndio. Kabisa.
Utamalaki baba. Ai, mama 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 chiapa tia bakora tia bakora. Ai, watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Mathayo, ai, watoto wa Ebeneza, Ebeneza. Oya wewe, vidale kijuma sisi kama umeokoka. Oya wewe, ai, mama sinashi. Ai, shobo zitaki. Ai, ukiniona salamu nyingi hivi kwani unataka?
Ndio.
Oya wewe, hatari. Oya hizi hapa kwanza. Oya, nige tano hizi hapa.
Ndio.
Oya wewe ugaidai tu.
Ndoka mchungaji.
Sasa nimeshamaliza maombi, nyinyi mshaokoka.
Ndio.
Naombeni sadaka.
Sadaka kupe nani? Sadaka kupe nani? Yaani hapa hakuna cha uchungaji, hakuna chochote. Labda useme mchungaji wa mchongo, lakini kwa mchungaji hauna uchungaji wowote.
Mchungaji.
Alafu umenipotezea muda wangu, ungejua hela ambayo tumeidiana na mwanaume, yaani hata usingekaa muda wote hapa jamani.
Kabisa.
Wewe umekuja kuniharibia, wewe mchawi ni umetumwa.
Mchawi huyo mimi tena jamani. Wewe dada hujanikuta anga zangu wewe. Ukinikuta nimevuruga ukanikuta nimekuvalia kijola ningekuchamba. Ushukuru leo umeniona mchungaji wa mchongo tu. Tena ushukuru sana.
Ndio.
Usijifanye una mdomo, mimi naziweza hizo kazi.
Yaani ushukuru, ushukuru.
Namjua huyu.
Haya, unanijua eh?
Ndio nakujua.
Haya, wewe mwambie vizuri sasa. Wewe hebu ondoka, nenda kwa mke wako tena, ondoka hivyo.
Sawa.
Mbuzi unarudi kwako huku, kwako huku.
Sawa.
Ondoka hivyo.
Shati. Basi utaelekea.
Jamani, mimi nitarudi enzi zangu za zamani hapa, nitapiga mtu mpaka na
Hamna shida, hamna shida, naondoka.
Sasa mbona unaondoka tulipoongea vipi jamani?
Atakumalizia mchungaji.
Unanimalizia.
Kwani mnadaiana? Kakukopa? He, umekopwa.
Sasa unajua mimi na mimi niko kwa mwanaume gani huko?
Jamani.
Ah, bado ushaniharibia sasa. Yaani ushanifukuzia ndege yangu, unataka nini sasa?
Sasa eti nilikuwa nataka kukwambia hivi. Unajua nini? Mwenzako mimi kwanza domo langu zito. Sasa kwa hiyo mimi sijui nikwambia au ninyamaze.
Unajichekesha chekesha kaa chizi jipya.
Eh, ndio naichekesha.
Ushaniharibia sasa, unaanza kujichekesha chekesha nini hapa?
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kusema kweli mimi nakulavu kutoka kitambo tu. Sasa ukiniangalia naona aibu. Sasa mimi nakupenda mwenzio. Sasa unaonaje ulichompa yule alichachi na mimi unipe hicho hicho? Nataka kama yeye ulichompa. Mimi uchungaji wa mchongo.
Ah.
Na tuko hawa wanne, mwanzo tulikuwa watatu. Kuna mimi wa mchongo, kuna Nabii Tito, kuna mchungaji Mashimo, sasa hivi kaongezeka mwingine Zumaridi. Sisi wote wanne sisi wa mchongo.
Ah, kumbe kazi yenu kuharibia watu, uongo.
Ndio.
Ah, sasa twende.
Eh?
Twende, haina shida.
Ndio tunaenda kulipa.
Wewe twende.
Haina shida.
Kwani uniharibia vipi? Twende.
Eh, ndio.
Umeniharibia.
Mama, unanibaka.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, mjomba kulegea, huwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.